Nini na kimekukuta jamani, mbona mnaniogopesha? Nini? Fungua macho Mungu wangu. Yesu. Mungu wangu. Yesu wangu. Eh, Bwana Yesu, eh, Bwana Yesu, eh, Bwana Yesu, eh, Bwana Yesu, naomba unilinde. Bwana Yesu, naomba ukanifunike kwa damu yako. Bwana Yesu, naomba ukanipiganie. Bwana Yesu, naomba ukatembee pamoja nami Bwana Yesu. Eh, Baba.
Jirani vipi?
Safi mambo.
Poa, kwema.
Kwema mzima wewe?
Mzima, mshindaji.
Salama. Naona kuja kuchungua chungua nguo. He? Mbona chupi zangu hapo mimi sizioni jamani?
Mbona zako zenyewe hazipo?
Mbona sielewi? Mpaka nimechoka sasa jamani.
Na ulikuwa umeanika?
Mbona kama nishanunua chupi nyingi sana hapa ishakuwa too much sasa. Ni mambo gani yanaendelea?
Zako zenyewe hazipo.
Au ni hao vijana huku chini mtaani?
Jamani, vijana watabeba chupi mpaka nimechoka sasa. Sio mara moja ujue nimenunua chupi hapa jamani. Nini kinaendelea kwenye hii nyumba?
Mwenyewe sio mara moja. Alafu vijana waweza wakachukua nguo.
Mpaka nimechoka kwa kweli. Nimechoka.
Mungu.
Jamani jamani.
Ni hali ya hatari.
This is too much.
Sasa tunafanyaje?
Hata sielewi. Sio mara moja jamani, hii inachosha sasa.
Mwenyewe sio mara moja. Kila nikianika nikija kuangalia hamna.
Nyinyi mnaandika muda gani? Wewe unaandika chupi yako muda gani?
Mimi nimeanika chupi zangu mchana hapa
Mwenyewe nimeanika mchana.
Niliacha kuanzia asubuhi, nimetoka tu kuoga nikaianika hapa. Alafu hii sio mara ya kwanza chupi zangu kuchukuliwa.
Mimi mwenyewe sio mara ya kwanza. Kila nikianika lazima nikija kuanua nakosa au nikute mbili zimechukuliwa moja hamna.
Hapa kuna kamchezo hapa sio bure. Na hii chupi ni ya nani?
Ya neti. Mbona za neti?
Mbona ya kwake hivi?
Sinashangaa. Kwani za kwetu kila siku nachukuliwa chupi? Kila siku chupi zangu nachukuliwa.
Au yeye ndo kaanua?
Hamna. Sasa mtu unaweza ukanunua nguo ambayo sio ya kwako afu ukainua ndani kweli, alafu kila siku.
Makubwa. Mbona hii inanichosha sasa?
Yaani niwaambie mimi sikubali mchezo. Kila siku chupi zangu zinachukuliwa, sikubali. Yaani naambia hivi, mimi napanda hapo juu kwa kulia, hawataamini wanachukua chupi zangu. Yaani naongea kabisa kwenye huu mtaa. Mtu anachukua chupi zangu hapa juu. Hapa mimi napanda kwa kulia, nitawanyoosha mimi nakwambia. Mimi nakwambia hivyo mchezo. Wewe sijui chupi inachukuliwa inafanywa nini? Wewe niambie kila siku chupi nikiweka hapo wananichukulia. Mimi nakwambia hivi, jioni itafika. Naenda kwa kulia kuwanyoosha.
Yaani mpaka ufike kwa kurii unachelewa sana. Mimi nampigia mamangu simu moja tu. Yaani kama mtu amechukua nguo yangu akanichezea, hataweza kunichezea. Simu moja tu.
Mimi namtegemea tu Mungu wangu kwa kweli, kwa sababu yeye ndo atanipigania kwenye kama kweli Mwenyezi Mungu kuna mtu amechukua chupi zangu kwa nia mbaya. Mungu pambana na mtu huyu.
Haya.
Usimtokee lolote kwa jina la Yesu.
Tusubirie sasa, unasubiria Mungu mpaka Mungu akujibu. Badala sasa hivi angalia tatizo ulilonalo sasa hivi la kuibia chupi. Huwezi jua mtu anachukua chupi kwa ajili gani? Mtu anachukua chupi yako.
Huyo Mungu ameshakusaidia nini? Hizo raundi zote unazoibiwa hizo chupi, mbona hujamtegemea huyo Mungu akakurudishia labda azilinde?
Ameshanisaidia mengi tu na namtegemea yeye. Unajua sikuwahi kulitia maanani, sasa hivi ndo nimeona hii ni serious sasa.
Kwa hiyo leo ndo unamkumbuka Mungu sasa.
Mwenyezi Mungu ni kama kuna lolote baya linataka kutokea kwenye chupi.
Wewe mtegemee tu Mungu wako, lakini mimi hapana, siwezi.
Oi mganga.
Karibu.
Asante, asante mganga.
Vua viatu. Vua viatu kijana. Nimeshakuona.
Tia. Ah.
Ai mama. Ai mama.
Ndio mganga.
Yao yao. Kaa chini.
Hapa mganga au?
Kaa chini.
Haya.
Kaa chini.
Haya mganga. Asante.
Kijana. Tawile. Tawile, tawile baba. Tawile. Tawile kijana. Haya sasa. Unaweza ukasema. Anza kusema.
Niseme ba mzee kilichonileta.
Sema. Sema japo nayajua yote. Nayajua yote. Nayajua yote, nayajua yote. Ndio. Haya sema. Haya sema. Wewe kuna wanawake wanakusumbua.
Ni kweli au sio kweli?
Unajua kweli mganga, kweli. Kweli.
Kuna wanawake wanakusumbua.
Kuna wanawake wananisumbua mganga.
Ndio, naona kuna wanawake wanakusumbua.
Ndio mganga, kuna wanawake wananisumbua sana.
Kwa unataka tufanye nini?
Dhamira yangu mimi mganga,
Ndio, ndio.
nataka wateketeze, yani wapoteze kabisa, yani watokomeze, sitaki kuwaona hata kwenye uso wangu.
Ndio, unataka tuwateketeze?
Ndio.
Unataka tuwaue?
Hata hivyo hata hivyo sio mbaya, hata hivyo.
Unataka tuwaue? Maana mimi nina tabia ya kuua.
Hata sawa mganga, hata hivyo sio mbaya.
Sawa?
Yani wewe tuamua vyovyote unavyotaka kuwafanya, lakini mimi sitaki kuwaona.
Tunawaua. Ndio. Sawa sawa. Hata hivyo nawaona ni wadangaji. Ni wadangaji wakubwa.
Sawa.
Wanagonoka sana.
Ndio.
Si ndivyo?
Kuna mmoja ndo ana tabia za kilokole.
Ndio.
Kuna mmoja ana tabia za kilokole mganga.
Ndio. Hai, hai. Yao yao.
Ndio hivyo mganga.
Tawire. Tawire. Tawire.
Mimi siwezi kwa kweli. Lazima tu nipige simu kwa mama.
Hapana, sio kitu cha kuchukulia kitu maanani. Chupi kuchukuliwa hapo kwenye kamba kila siku, nikianika chupi zinachukuliwa kila siku. Haiwezekani. Mimi sikubali.
Wewe unadhani mtu atachukua chupi aende akaifanyie
Tawire, tawire, tawire.
Ndio mganga, ndio.
Yao yao. Naona kuna mzigo umekuja nao.
Ndio kuna mzigo kutoka kule, nimekuja nayo mizigo yao.
Leta, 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 leta.
Mizigo yao hii hapa bwana.
Maana naona ni wanawake watatu. Si ndio?
Ndio mkuu.
Ndio, watatu, wawili ni wadangaji sana.
Ndio, ndio.
Na kuna mmoja ni mlokole.
Ndio.
Ndio.
Mizigo yao hii hapa hii.
Leta huyu kwanza. Huyu kwanza nitakuwa tumteketeze.
Ndio.
Huyu atakuzibia. Unajua kuzibiwa.
Ndio.
Huyu tunatakiwa tumteketeze. Maana huyu mimi si ndio anateketea.
Hapo kwa hiyo ndo anateketea hapo. Tawile mganga.
Yao yao.
Ndio. Hapo ndo yani, hapo ndo yani simuoni hapo, anisumbui tena yani.
Imeisha hiyo. Huyu ndo anamalizika namna hiyo, ndio namkomesha.
Ndo unamkomesha hapo. Safi, sawa mganga. Tawile.
Ndio.
Mimi nataka uwakomeshe wote.
Ndio.
Zaidi kama labda kuna mchezo anaenda kuchezea, labda akavae. Ila kila siku kweli, alafu watu wote watatu, haiwezekani.
Ingia ndani pumzika huko.
Vipi, una shida gani? Hauna kifafa? Basi nenda ndani ukapumzike. Hey, ukapumzike.
Subiri. Najisikia vibaya, subiri, najisikia vibaya.
Kuna kitu kinani? Kuna nini wewe?
Ndio.
Yani wote, yani haiwezekani wanawake wananiingia mimi wanawake wa kunikataa mimi mganga fundi kweli?
Ndio. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani.
Sawa. Sawa. Kwa hiyo anateketea kabisa hapo.
Yao yao. Anateketea. Haya, teketea, teketea.
Safi.
Teketea we, teketea.
Ateketea.
Teketea we, teketea.
Teketea.
Teketea we.
Basi ukapumzike ndani.
Teketea we.
Taratibu jamani, mshike.
Wewe nini? Wewe.
Yao yao. Leta ya huyo mdangaji mwingine.
Ya mdangaji mwingine tena.
Ndio, nipatie ya huyo mdangaji mwingine.
Ya huyo mdangaji mwingine hii.
Ndio.
Yani nakwambiaje, nimezikuta pale kwenye kamba nikasema hizi naishi nazo hizi.
Ndio, ndio, ndio.
Hii huyu.
Yao yao.
Huyu alikuwa jeuri kweli huyo, ndio maana moto wake na moto wake unauma.
Ndio namuona alikuwa na kupiga fiksi sana, ahadi zake hazitimizi.
Huyu kuna huyu sasa nakwambia mganga huyu.
Ndio.
Huyu naye ananisumbua kweli kweli huyu.
Hebu tumuone. Huyu kazi yake imekwisha. Inakwisha kama hivi.
Kazi yake ila
Inakwisha kama hivi.
kweli mganga?
Haya, teketea oh, teketea. Teketea oh, teketea.
Teketea.
Teketea oh, teketea.
Teketea.
Teketea oh, teketea.
Teketea.
Teketea oh, teketea.
Ee Mungu wangu, nini?
Teketea.
Nini? Ee Mungu. Ee Mungu. Pole pole, taratibu. Nini shida? Oh.
Mganga ateketea huyo.
Ndio.
I say.
Yes.
Hapo hapo anaonekana hawa na hatari kweli. Teketea.
Teketea, oh, teketea.
Teketea.
Teketea, oh, teketea.
Teketea.
Huyu sasa ni mdangaji wa pili anateketea.
Huyo mdangaji wa pili anateketea huyo.
Ndio. Imekwisha.
Sawa mganga.
Hapo umekutana na mganga kutoka Kipani.
Sawa mganga.
Yao yao.
Ndio mganga. Umoto mpaka unanichoma mimi hapo kwa wanajeuri hapa.
Lazima ukuchome maana hichi ni kile kiburi chao.
Ndio.
Teketea, oh, teketea.
Teketea.
Teketea, teketea.
Bado huyu mlokole sasa mganga.
Teketea, oh, teketea. Huyu ndo atakaye kusumbua.
Teketea. Huwa wasumbue.
Lakini shughuli yake inaisha sasa hivi.
Mganga mimi nakuamini mganga.
We teketea, oh, teketea.
Teketea.
Kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwenyezi Mungu Baba yangu wa mbinguni, naomba ukanilinde. Kama kuna chochote kibaya kinachotaka kunitokea na mimi Bwana Yesu, naomba ukanifunike kwa damu yako. Katika jina la Yesu, nguvu za adui hazitaweza kunifikia. Kwa damu ya Yesu najifunika kwa damu ya Yesu.
Yes. Ndio.
Ndio mganga.
Leta hiyo.
Hii sasa.
Leta. Huyu tunakwenda kummaliza.
Ndio.
Tena anaonekana ni mlokole huyu.
Ndio.
Walokole ndo hawa. Huyu tunamaliza, hamna mlokole hapa.
Ndio. Ndio, wewe maliza, maliza kabisa, yani maliza wote.
Tunamaliza namna hii, si ndio? Haya, tunasema tawile.
Damu ya Yesu kanifunike. Damu ya Yesu katembee na mimi. Damu ya Yesu kafunike chupi zangu popote pale zilipo. Katika jina la Yesu namkemea adui. Nakataa roho ya mauti kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu nakataa. Kwa damu ya Yesu najiweka huru. Popote pale ambapo adui ameshikilia chochote kilicho changu, nakiweka huru kwa damu ya Yesu.
Tawile.
Damu ya Yesu.
Tawile.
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 Tunasema tawile.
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 Ateketee na huyo.
Haya, hiyo. Hiyo.
Hey!
Hiyo.
Damu ya Yesu kanifunike. Damu ya Yesu kawe pamoja nami katika kila eneo la maisha yangu. Ukatembee nami Bwana Yesu. Wewe ndio unayejua kuingia na kutoka kwangu Bwana Yesu. Kama kuna chochote kinachoendelea Bwana Yesu, naomba ukanifunike kwa damu yako. Nakutegemea wewe tu. Nakutegemea wewe Mungu wangu. Nakushukuru Bwana Yesu kwa kunipigania. Nakushukuru kwa kunipa uzima huu Bwana Yesu. Naomba ukazidi kunipigania na kunitetea katika kila jambo Bwana Yesu. Katika jina la